Mfuatiliaji wa Kurania, ni kualika wakati huu tuweze kuungana pamoja katika ibada ya masifu ya jioni na kuweka viapo vya utii na useja kwa Shemasi Baiton Kamwela wa parokia ya Mtakatifu Josefu mume wa Bikira Maria Nzovwe. Ibada hii itaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas John Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Basi matangazo ya moja kwa moja utakuwa nami Regina Ndunguru sambamba kabisa na Valentia Telesia Mbotwa. Tuko pamoja na mwanautume Tobias Daniel Mihale pamoja na mwakilishi wetu wa Radio Maria Tanzania Jimbo Kuu la Mbeya Fernando Musa Nchala. Kwa pamoja basi tukualike uweze kushiriki nasi katika masifu haya ya jioni.
Kwa utaratibu kwa na kimeta kwa.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Mungu ndiye mwanga wangu na mwokozi wangu.
Jambo moja nimemwomba Mungu, jambo moja tunatafuta, niuone uzuri wake Mungu
Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Mshukuruni Bwana aliyewawezesha ninyi kuwa na sehemu yenu.
Katika mambo yale Mungu aliyowawekea watu wake katika utawala wa mwanga.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Mshukuruni Bwana aliyewawezesha ninyi kuwa na sehemu yenu.
Katika vitu vyote.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, ni mkuu juu ya viumbe vyote. Uniokoe, Bwana.
Somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote. Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Lakini mtu anayeangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu uhuru, mtu anaendelea kuizingatia na si kuisikia tu na kuisahau baadaye, bali anaitekeleza, mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachofanya. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, Jubilei Jimbo Kuu la Mbeya. Jubilei Jimbo Kuu la Mbeya. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Na Jubilei Parokia ya Nzovwe anajie ni furaha ya Injili ya miaka 70. 75 tayari. Sawa. Nyie ni wazee bwana, safi kabisa. Ndugu zangu, jioni hii tunatimiza sharti muhimu kuelekea maadhimisho ya sakramenti ya daraja takatifu. Kanuni zinatuagiza kabla mtu hajapokea daraja takatifu, walau siku moja inayotangulia apokelewe. Mapokezi sio yale mliyofanya hapo nje au kuanzia huko barabarani, Mapokezi rasmi ni pale yeye anapodhihirisha nia yake, nia ya dhati ya kupokea daraja, na sisi tunapokea kwa furaha nia hiyo. Mapokezi rasmi ni pale ambapo yeye anadhihirisha nia yake rasmi kwa kukiri imani na kuweka kiapo. Bila kiapo, bila kukiri imani, hatusemi ameonyesha nia ya dhati. Hata mtu anapotaka kuchumbia kuoa, anataja nia yake, lakini hakuna anayeamini ile nia. Ni pale ambapo anapotenda ishara zilizokubalika kwamba hizi zinamaanisha ana nia ya dhati. Moja ya ishara ni kutoa posa. Toa posa, kwanza kumtafuta mshenga, alafu katoa posa. Upande ule wa pili wanasema sasa huyu ana nia ya dhati. Kwa hiyo hata huyu ameshatuambia kwa miaka mingi kwamba anataka kuwa padre, na ndugu, mmekuwa mkimsikia mkimwona, miaka inaenda, lakini bado ilikuwa ni nia ya mdomo tu. Sasa jioni hii anaonyesha nia ya dhati, akiri imani na anaweka viapo vya msingi vya mwanzo kuelekea kupokea daraja ya mtakatifu. Neno la Mungu lililosomwa, barua ya Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza aya 22 na aya 23. Neno la Mungu hilo ambalo tumelipata kupitia Mtume Yakobo linasema neno na sisi, linasema neno na huyu atakayeteuliwa kuwa padre. Ameanza Mtume Yakobo kwa kusema msijidanganye. Nimependa tubaki hapo, tuchukue hilo neno, yeye mwenyewe alichukue na sisi tuchukue. Na sasa nalisema nalo muhusu yeye, kwa sababu yeye ndiye anayekiri imani, yeye ndiye anayejifunga kwa viapo. Usijidanganye. Maishani humu ni rahisi kujua nimedanganywa, ni rahisi kujua nimedanganywa. Mtu mwingine anakuja kuambia jambo lisilokuwa la kweli, anataka uliamini kwamba ni la kweli. Mtu mwingine anakuja kukabidhi jambo ambalo ni haramu, na wewe unalipokea ukijua ni halali, kumbe ni haramu. Mtu mwingine anakutuma shughuli fulani kwa heshima na imani, unaenda kuitenda, kumbe hakuwa na nia njema. Katika mazingira yote hayo ni kudanganywa. Mtu mwingine anakudanganya, na akikudanganya anachukua fedha zako, anachukua mali yako nyingine, anachukua heshima yako, anachukua kazi yako, anavunja ndoa yako, ana mambo mengi anaweza kuchukua kwa kudanganya. Na wadanganyaji wapo duniani, wapo wadanganyaji wengi na hawataisha, hawataisha. Matapeli hawaji kuisha, matapeli hawaji kuisha. Wapo wanaotapeli ngazi ya mtu mmoja mmoja, wapo wanaotapeli ngazi ya taifa, taifa moja linatapeli taifa lingine, na hao ni wadanganyaji tu, wapo wadanganyaji. Leo hatuongelei juu ya wadanganyaji. Leo msijidanganye. Kumbe inawezekana na wewe mtu mwenyewe akajidanganya yeye mwenyewe. Leo Mtume Yakobo anasema msijidanganye, na tunajidanganya hasa pale ambapo unajihesabia haki wakati haki haipo. Unajidanganya. Asimamaye angalia asianguke. Yaani umesimama hivi unaamini siwezi kuanguka, unajidanganya kwa sababu moyo unaweza kayumba kidogo tu, kausingizi kanaweza kukupitia tu kidogo ukaanguka. Na wewe kwa muda wote ulikuwa unajua kwamba siwezi kuanguka. Sasa kumbe ulijidanganya, ulijidanganya kwamba sitaanguka na umeanguka. Kumbe kuna kujidanganya.
Mara nyingi tumekuwa tunapeleka lawama, wametudanganya, wametudanganya, wametudanganya. Kuna kujidanganya. Unajiaminisha kabisa hili ni la kweli. Hapana, usijidanganye. Hapa Mtume Yakobo anasema tufanye shughuli ya ziada ili kama sio mdanganyika, angalia kama mtanganyika, mdanganyika, kama sio mtu wa kudanganywa, bado una nusu ya kazi. Unaweza ukaweza kukwepa wadanganyaji wote, alafu ukajidanganya wewe mwenyewe, na hatimaye kule mwishoni umalizi kama mshindi, unamaliza kama mshindwa. Umalizi kama halali, unamaliza kama haramu. Umalizi kama mwema, na unamaliza kama mbaya. Ukichunguza unajua alijidanganya, alifikiria na fedha, akajikuta kwenye hali ngumu, ameshakopa sana, akijua ana fedha, basi amejidanganya. Yeye alikuwa kichwani kwake amejisadikisha kabisa kwamba na shamba na nyumba na naweza nikalipa. Sasa inapofika wakati huwezi kulipa tena, umejidanganya, umejidanganya mwenyewe, jidanganya. Unaamini kwamba nikifanya hivi mkubwa wangu au ndugu yangu hawezi kusikitika, wakati unajua ni kitu cha kusikitisha. Sasa unajidanganya kwamba hatajali, anapokuja kujali naona kumbe umeingia kwenye lawama. Wewe ulijidanganya kwamba hatajali, lakini kumbe umejidanganya. Hata watoto anachelewa kurudi nyumbani, anaamini kwamba baba au mama hatalalamika, hatafoka, au anaamini baba au mama hatakuwepo, anafika na wakuta. Kwa hiyo alijidanganya, amejichelewesha akijua niko salama, amejidanganya. Mtume Yakobo hapa anataka tusijidanganye. Kwa padri utakayekuwa tofauti kwa padri. Hata sisi mapadri huwa tunajidanganya. Tunajidanganya. Na tunajidanganya kwamba niko vizuri, kumbe sio vizuri. Wanasaikolojia wanasema kwa kila mtu kuna madirisha manne. Kuna madirisha manne. Dirisha moja wewe mwenyewe unaweza ukachungulia huko ndani. Ni wewe tu unaweza ukachungulia ukasema najifahamu niko hivi, wewe tu. Usifikiri ndio picha kamili juu yako. Kuna dirisha lingine watu wanachungulia huko na wewe unachungulia huko, sio wewe peke yako. Na hilo sio kamili juu yako. Kuna dirisha lingine ni watu wengine wanachungulia huko, wewe huwezi kuchungulia huko. Hapo ndipo wakikueleza huko hivi unakasirika kweli. Unasema nimetungiwa, nimesingiziwa. Usijidanganye. Kuna dirisha ambalo watu wanaweza kaona wakakwambia ndugu yetu uko hivi. Usianze tu kuwa mkali. Mkali unakuwa mkali, unafoka kwamba wananisema mimi niko hivi, mimi sina tabia hiyo. Kuna dirisha fulani wewe huwezi kuchungulia huko, ila watu wengine wanachungulia, wanakuambia, wanasema mjomba, fanyia kazi jambo hili, usijidanganye. Unajidanganya kwamba ninachokijua ndio mimi ninachokijua ndio sahihi. Hapana. Hapana. Au akili yangu naiamini sana itatatua vitendawili vyote. Hapana. Kuna vitendawili vigumu akili yako haiwezi. Usijiaminishe kabisa ukasema akili yangu inatosha. Ukasema nguvu nilizo nazo naweza kukabiliana na kila adui. Hapana. Kuna ukweli mwingine kwamba inaweza kaja nguvu nyingine kubwa zaidi kuliko nguvu ulionayo. Usijidanganye. Kuna dirisha lingine wewe huoni na watu wengine hawaoni, anajua Mungu tu. Kwa hiyo madirisha haya ambayo ndio yanabeba uhalisia wa mtu ndio yanayofanya tuamini kuna kudanganywa, kuna kudanganywa. Watu wameona kitu wanakuambia, lakini sivyo ulivyo. Hawajaona kile ambacho anaona Mungu tu. Lakini kuna kujidanganya kwamba nilichoona ndio kamili, kumbe ni robo tu katika vitu vingi, katika madirisha manne. Usijidanganye.
Tunadanganywa na mengi, tunajidanganya na mengi. Dalili za watu wanaojidanganya, ya kwanza, ukiona mtu anapuuza mambo ya msingi, sio kwamba ameelewa, anapuuza mambo ya msingi. Kuna kauongo fulani amekubali yeye, anafikiri ni sawa, lakini kwa macho inaonyesha anapuuza mambo ya msingi. Mtume Yakobo hapa anasema usifikiri kusema tu juu ya imani inatosha, inataka matendo. Usijidanganye kwamba nasema, nimesema, nimezungumza, nimehubiri, haitoshi. Kuna matendo. Kupuuza mambo ya msingi ni dalili kubwa ya mtu anayejidanganya. Na mtu anayepuuza mambo ya msingi angesikia kwa maneno ya Yakobo, usijidanganye. Juzi tumeenda kituo cha mafuta mahali fulani kununua mafuta. Tunafika kituoni, wadada wawili wamekaa pembeni ya pampu moja. Tukafikiri hapo ndipo pana mafuta, kwa tukaenda kusimama pale. Alafu tunauliza mafuta, asema baba, nenda pampu ile. Nikamwambia hivi, ninyi mnafanya kazi au mnapiga stori? Yaani mtu mpaka anafika hapa anapaki gari anasimama, hujamuelekeza kwa kupaki. Au nafikiri kituo ni cha mnafanya hivi kwa sababu mkubwa wenu hayupo. Mnajidanganya. Naweza nikarudi hapa kwa lengo tu la kumwambia hawa hawakufai biashara. Wewe unapokuwa huku wao wanastarehe. Wateja wanafika mpaka hapa. Wenyewe wamekaa tu mpaka uulize nikachukua mafuta, nasema nenda pampu ile, urudi nyuma uende tena ukapaki upande ule. Mbona vituo vingine hawa wanajidanganya kwamba mkubwa haoni. Naweza kupumzika tu, mkubwa haoni. Anajidanganya, anapuuza mambo ya msingi. Kule Mwanza mahali fulani wameandika, ulipokuwa huna kazi ilikuwa kazi kupata kazi, ulipopata kazi ikawa kazi kufanya kazi, ulipofukuzwa kazi imekuwa kazi tena kupata kazi. Wameandika tena, wameandika kwenye nyumba. Ukienda, mnapoenda, mnaposafiri mtasoma soma vinavyoandikwa ukutani, wapi huko, kwenye bajaji. Mwingine ni matusi, ni matusi naacha. Sasa ukienda Bugando, mliowahi kwenda stadi ya Bugando, unapoanza kupanda tu kale kamlima kushoto kwenye kona ya kwanza, utaona ukutani wameandika, ulipokuwa huna kazi ilikuwa kazi kupata kazi, ulipopata kazi ikawa kazi kufanya kazi, umefukuzwa kazi, sasa kazi tena kupata kazi. Unajidanganya, kazi unaipata kwa shida. Sasa wamekupa kazi, mteja anakuja, wewe upo tu. Hata leo tumeenda hospitalini rufaa pale, tunamtafuta mgonjwa, chumba nilichoelekezwa nikaona hakuna dalili kuwa na mgonjwa. Namuuliza nesi, walikuwa wawili, mgonjwa fulani yupo wapi? Sema huyu, huyu sisi hatujui. Huyo alilazwa huko, na tumeambiwa yuko wodi hii. Wawili. Basi nikawa na kaka mmoja, nikamwambia hebu naona mgonjwa, twende basi tukamsalimu mgonjwa wako. Tumeenda tumemsalimu, tunatoka tukakuta ameongezeka nesi mwingine pale kwenye ofisi watatu. Yule mwenzangu nilikuwa nimeshaamua kuondoka. Mwenzangu akauliza, tulikuwa tunamtafuta mgonjwa fulani, lakini tunaambiwa hayupo. Sasa ametoka saa ngapi? Maana tuliambiwa jana yupo hapo. Akasema fulani nani? Jina hilo. Tuliambiwa yuko chumba mahali hapa, tumeangalia hayupo. Akasema fulani. Akataja sasa jina lake la kwanza, nikasema sisi tumeshika tu la pili. Akasema si fulani, akataja jina lake. Sasa nafikiri ni hilo. Sasa yule pale amegeuza mgongo, ametazama kule. Nendeni pale, ni yeye. Kwenda kule kumbe kweli. Tulikuwa tunatoka. Yale majamaa mawili yamekaa tu kwenye kompyuta yanapiga story. Yanapiga story kwenye kompyuta. Yaani aibu. Mpaka amekuja mwingine, tulikuwa tunaondoka, ametujibu tu hakuna mtu kama yule. Na ameshinda hapo na hivi mpaka asubuhi. Tunauliza mgonjwa fulani, hakuna mgonjwa. Sasa kadada kingine tu kamekuja akasema, kama ni fulani, kamejipa kazi kidogo ya kutafakari. Jina hili nadhani la fulani. Nasema fulani yeye. Sio yule pale, yule pale. Kwenda pale ni yeye. Anambia sasa, ndugu yetu, sisi tulikuwa tunaishaondoka. Wale jamaa wale wametuambia haupo. Ulipokuwa huna kazi, kazi kupata kazi. Umepata kazi, kazi kufanya kazi. Sasa wamekaa kwenye kompyuta tu wawili, mvulana na msichana, wameona wanajidanganya.
Wanafikiri mle wodini kwa kukaa na msichana wake wanaongea. Sasa na wewe utakayeteuliwa usijidanganye. Wengi wao wanapuuza mambo ya msingi, wanajidanganya. Alafu baadaye kazi kupotea, wanaanza kusema kuna mchawi, kuna mbaya wangu amenichongea. Kaa chini, usijidanganye. Unaendelea kujidanganya tena. Umejidanganya, kazi imepotea. Alafu ikipotea unaendelea kujidanganya, kuna fulani ameniharibia. Kubali kwa dhati tu kwamba usijidanganye. Sifa nyingine watu wanaojidanganya wanapenda kuahirisha. Unaahirisha kweli kweli. Wanasema kuahirisha ni kupoteza muda. Kwa padri, penda sana kuahirisha, pia utaonekana mfanyakazi vizuri. Wanaoahirisha wanakuwa na sababu na anajengea hoja, anasema nafikiri imekaa vizuri, wataelewa. Tumeahirisha. Lakini unaahirisha, unapoteza muda, unakwamisha mambo mengi. Kuahirisha. Sifa nyingine wanaojidanganya ni kulegeza masharti. Masharti yako unalegeza. Unajidanganya. Unalegeza masharti. Anasema kwa hili jambo ni gumu, ngoja nilegeze sharti hili. Kisha nilegeza, sasa naweza kulitekeleza. Haisaidii. Kama wamekataza, wamekwambia saa 1 jioni huo umeshakula. Wewe usema saa 1:30 bado ni saa 1, haina shida. Saa 2 kasoro bado ni saa 1 dakika 45. Usilegeze masharti. Masharti mengine utayapa hapa leo. Usilegeze. Usijidanganye kwamba saa 1, saa 1:30 ni saa 1. Kama sharti nimesema ni sharti, sharti. Sema Mkristo akienda kwenye liturujia ashiriki tangu mwanzo. Wanasema mradi nikute hawajasoma Injili. Unajidanganya, umeambiwa ushiriki tangu mwanzo. Sasa unasema nilikuta hawajasoma Injili bado, kwa hiyo haina shida. Kwanza masomo mengine nimesikilizia pale, nimesikia yote. Sasa wote mkianza kusikilizia nje mtaanza misa. Usijidanganye. Yale ambayo umeyaapa usijidanganye kwa kulegeza masharti. Wengine tunajidanganya kwa kuzembea. Kitu cha kufanya kwa makini unakilipua lipua. Unakilipua lipua. Uzembe. Unaharibu kitu unasema haikupaswa hili jambo kuharibika. Haikupaswa hili jambo kuharibika. Wewe utakuwa pale mpya. Unaenda parokiani. Baada ya muda unasema sisi walinichukia. Walikufahamia wapi? Kama sio wewe mwenyewe umekuja umeharibu. Ni mpya kabisa umekwenda unajidanganya tu kwamba nishasikia padri mmoja aliondoka hapa alilalamika sana. Yule aliondoka alikuwa na miaka 40 na upande. Wewe ndio umefika siku ya kwanza tu unasema walishamfanyia vibaya na yule mwingine. Usidanganye. Unaweza kusikia umedanganya lakini usijidanganye mwenyewe. Unazembea zembea. Unalipua lipua kaza. Pia watu tunajidanganya kukata tamaa. Tunajidanganya kusema hili gumu, lakini kumbe umekata tamaa. Unaogopa kusema nimekata tamaa, sifa mbaya. Ndio unasema hili nimeishinda. Wewe sema tu nimekata tamaa mzee. Usikate tamaa. Kukata tamaa pia ni kujidanganya. Kwa sababu unaosema nimekushinda, wenzako wameliweza na ni binadamu kama wewe. Usijidanganye. Wala usiharibu kitu kinaweza kuwa kwa uzembe au kwa jambo lolote, kwa sababu yote ile, tusijidanganye. Kwa leo unatangaza nia kwa dhati. Hii inasadiki tunaisali kila wakati, lakini leo kwako ni special. Ni special, ni ya dhati. Kama ungeweza kushika kila neno unalosema, basi ujue ndivyo inavyotakiwa kuwa. Usizembee, usiharibu, usilegeze masharti yake, usifanye kitu. Hapo utakuwa unajidanganya. Kiapo kinabaki kuwa kiapo, ni nia ya dhati umeiweka. Usijidanganye. Alisema kwa padri mtarajiwa, lakini inatuhusu sisi sote. Mtume Yakobo anatuambia tutende kwa dhati yale yanayokuwa ya dhati, na hapo tutadhihirisha tunajua tunayashika vizuri mafundisho ya Mungu ambayo anatupa. Kinyume chake tunajidanganya. Tumsifu Yesu Kristo.
Wa miito ataitika nipo, huku akisindikizwa na wazazi wake ili apokelewe na kanisa. Mkurugenzi wa miito jimbo, karibu.
Yule anayepokelewa kwa ajili ya daraja ya upadre akisindikizwa na wazazi wake ajongee hapa. Shemasi Baiton Diamond Kitwana.
Mshangilieni basi.
Mara baada ya kufika hapa mbele, wazazi watamkabidhi kwa Baba Askofu Mkuu, kisha watarudi katika sehemu zao.
Wazazi na meni. Asanteni sana wazazi. Asanteni sana.
Mpokewa wa daraja takatifu kwanza atakiri kanuni ya imani na ataisaini.
Mimi Shemasi Baiton Diamond Kutwana wa parokia ya Nzovwe ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa. Akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la kitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na ya kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Mpokeo wa daraja takatifu baada ya kukiri kanuni ya imani atasaini, kisha atamkabidhi Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye naye atasaini kanuni hiyo ya imani. Mpokeo wa daraja takatifu atakula kiapo cha daraja takatifu ya
Mimi Shemasi Baiton Diamond Kutwana wa parokia ya Nzovwe, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya upadre kwa mkuu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo ninashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea. Nakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kutimiza wajibu zake katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati, kwa msaada wa Mungu, kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu masharti hayo hadi mwisho wa maisha yangu. Mwisho, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitazishika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo yote ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai. Nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahili kupata tuzo kwa Mungu kutokana na kutimiza wajibu huo mkubwa. Basi huku naigusa Biblia takatifu kwa mkono wangu, ninakusudia, ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie.
Mpokewa wa daraja takatifu baada ya kula kiapo cha daraja takatifu atasaini, kisha atamkabidhi Mhashamu Askofu Mkuu ambaye atasaini pia kiapo hicho. Na sasa yatafuata mahojiano baina ya Mhashamu Askofu Mkuu na mpokewa wa daraja takatifu.
Mwana mpenzi, wachungaji na walimu waliopewa kazi ya kukulea na wale wote wanaosema kuwa wanakufahamu wametoa sifa njema juu yako ambayo nasi tunaafikiana nayo kabisa. Je, kwa kuitikia mwito wa Bwana unataka kukamilisha maandalizi yako ili wakati wake uwezeshwe kupokea huduma katika kanisa kwa daraja takatifu?
Nataka.
Je, unataka kuweka moyo wako tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Kanisa linapokea nia yako kwa furaha, na haya aliyoyaanza Mungu ndani yako yeye mwenyewe ayatimize.
Amina.
Baada ya viapo vyote viwili, sasa masifu ya jioni yanaendelea kama kawaida kwa kuimba kiitikizano.
Uniokoe Bwana.
Apende kumimina neema ya baraka yake juu ya mtumishi wake huyu anayenuia kujitolea kulitumikia kanisa.
Ee Mungu, tunakuomba huyu ndugu yetu aungane zaidi na Kristo na aweze kuwa shahidi wake mbele ya watu. Ee Bwana, umfanye awe mtumishi wa kanisa ili awathibitishe ndugu zake katika imani kwa maneno na mifano yake na kuwakusanya washiriki Ekaristi. Ee Bwana, upeleke watenda kazi katika mavuno yako na kuwajaza kwa mapaji ya Roho Mtakatifu. Ee Bwana, watu wafikie utimilifu wa amani na haki. Ee Bwana, ndugu zetu wanaoteseka, wanaoshiriki katika mateso ya Kristo wapate uhuru na uponyaji. Ee Bwana.
Tujumlishe masifu yetu na sala ile aliyotufundisha Bwana wetu kwa kielelezo cha sala zote. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, uwe radhi kuyapokea maombi yetu, na huyu mwanao anayekusudia kujitolea kukutumikia wewe na taifa lako katika utumishi mtakatifu, upende kumbariki kwa wema wako, umjalie adumu katika wito wake, aungane na Kristo kuhani wa upendo wa kweli, aweze kupokea vema kazi ya kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi. Matangazo machache, naomba Baba Paroko atupatie utaratibu na mwendo wa maadhimisho ya kesho.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Jimbo Kuu la Mbeya, katika mafundisho yake Mhashamu Baba Askofu Mkuu siku hizi za karibuni alihimiza kwamba inapotokea siku kama ya leo kwamba mtu anajitolea na anakubalika kwa ajili ya utume ndani ya kanisa, furaha zaidi sio kwake, furaha zaidi ni kanisa lenyewe, kwamba mtu anajitoa kwa ajili ya kuitumikia. Tumpongeze mtu huyo. Tunamshukuru Mungu kwamba kupitia kwa adhimisho hili la leo na kwa majaliwa yake kesho, kwamba kanisa litaendelea kuhudumiwa, ni furaha kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya hapa nitawakaribisha wageni wote waliotufikia, mapadre, watawa, mafrateli na wageni wengine kutoka parokia zingine. Baada ya hapa tutakaribishwa pale kwenye maeneo ya mapadre pale kwa ajili ya kupata chakula. Kwa ratiba ya kesho, tunatarajia kwamba maandamano yaanze saa 3:30 asubuhi. Hivyo ratiba zingine zote ziwe zimeshakamilika na tuwe kwenye mstari wa maandamano kufikia saa 3:30.
Maandamano yataanzia hapa kanisani, ili wanakuwa na wengine tujipange kwa utaratibu huo. Kristo Mungu atubariki sote.
Tutapata baraka kutoka Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kisha tukiwa tumesimama utaimba wimbo ambao tutakusifu Mungu mkuu.
Ninakumbushwa kuhusu ratiba ya chai asubuhi. Hivyo kuanzia saa 1 kamili chai itakuwa tayari kwa ajili ya wageni wetu wote ambao walitufikia, wakiwemo na wakuu wengine wa misa, wanakwaya, watumishi na wengine. Hivyo wageni ambao wanalala tofauti na hapa, kuanzia saa 1:30, saa 1 kamili, karibuni kwenye maeneo ya hapo kwa mapadri, tutaweza kupata chai. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sote.
Usikilize Bwana sala yetu na utulinde mchana na usiku, ili sisi tunaohangaishwa na mabadiliko ya wakati tupate kuwa imara katika wewe, mwamba wetu usiyebadilika. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada
Radio Maria